Tume ya Utumishi wa Mahakama imeanzishwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977.
Hii ni wiki ya sheria nasi tupo hapa Nyerere Square kwenye wiki hii ambayo kilele chake ni Februari 3, 2025. Niko wapi? Nipo kwenye banda la Tume ya Utumishi wa Mahakama. Leo tunataka kufahamu chombo hiki kinavyowasimamia watumishi mbalimbali wa mahakama ya Tanzania, na kunipeleka katika mazungumzo haya ni Alesia A. Mbuya, yeye ni naibu katibu maadili nidhamu. Kwa hiyo leo tutaangalia sana upande wa maadili na nidhamu, na nipo kwa mwenyewe mhusika anayesimamia nidhamu na maadili. Kwanza hongereni kwa kuja katika maadhimisho haya.
Asante sana. Kama ambavyo umekwisha sema, mimi naitwa Alesia Mbuya, naibu katibu upande wa maadili na nidhamu, na tuko manaibu katibu wawili. Mwingine anashughulika na masuala ya ajira, uteuzi na upandishwaji vyeo, naye anaitwa Bi Enziel Mtei. Hii Tume ya Utumishi wa Mahakama ni chombo cha kikatiba. Imeanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 112 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia mwendelezo wa taasisi hii unaikuta kwenye sheria ya usimamizi wa mahakama sura ya 237. Ni sheria namba 4 ya 2011. Kwenye katiba chombo hichi kazi yake kubwa kina majukumu haya makuu mawili. Kwanza ni kutoa ajira katika utumishi wa mahakama, ndio chombo pekee kinachotoa ajira.
Ajira, ndio.
Lakini pili, ndicho chombo kinachosimamia masuala ya maadili na nidhamu katika utumishi wa umma.
Ajira.
Ukija labda kwa kifupi tu kwa upande wa ajira, chombo hichi ndiyo kinachomshauri Mheshimiwa Rais kufanya uteuzi wa majaji wa Mahakama Kuu, mtendaji mkuu wa mahakama, msajili mkuu wa mahakama ya Tanzania pamoja na msajili wa Mahakama Kuu. Ukija kwa upande wa ajira hizi za mahakimu, Tume ya Utumishi wa Mahakama ndiyo inayotoa ajira. Lakini vile vile ndio inafanya masuala ya upandishwaji vyeo kwa upande wa mahakimu, kwa mfano kutoka levo ya uhakimu kuja levo ya naibu wasajili. Hiyo ni kazi ya tume. Na tumeona tume imeendelea kuwa inamshauri Mheshimiwa Rais, na sisi ni mashahidi kama wananchi mnavyoona Mheshimiwa Rais amekuwa akiteua majaji wa Mahakama Kuu, lakini hii ni kupitia ushauri wa Tume ya Utumishi wa Mahakama. Hata msajili mkuu dada Mheshimiwa Eva Nkya ameteuliwa hivi karibuni msajili mkuu wa mahakama kwa kushauriwa na Tume ya Utumishi wa Mahakama. Ukija kwa upande wa maadili, kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeainisha makamishna. Makamishna wako 6 ambao wanatakiwa kufanya kazi hizi zote za kushauri, uteuzi, kuajiri ni hawa 6. Hawa 6 nao wataja ni akina nani?
Tuwafahamu hao.
Nitapenda muwafahamu. Mwenyekiti wa tume ni jaji wa mahakama ya Tanzania, jaji mkuu ambaye ni Profesa Ibrahimu Hamisi Juma. Mpaka hapo umenielewa vizuri?
Nimepata picha.
Sasa baada ya mwenyekiti wanakuja wajumbe ambao ni makamishna, anafuatiwa na jaji mmoja wa mahakama ya rufani, na kwa sasa hivi sio mwingineo bali ni Dr. Gerald Ndika. Anafuatiwa na mheshimiwa jaji kiongozi ambaye ni Dr. Mustafa Siyani.
Sian.
Anakuja mwanasheria mkuu wa serikali Mheshimiwa Hamza Johari. Wanafata baada ya hawa ndio wataja sasa, wanafata wateule wawili wanaotolewa Mheshimiwa Rais, na uzoefu wamekuwa wakitoka chama chetu cha mawakili Tanzania, na hawa wawili ni Bahame Tom Nyanduga pamoja na Bi Doska Kemilembe Mutabuzi. Katibu wa tume ni Profesa Elisante Ole Gabriel, ndio katibu wa tume ambaye ni mtendaji mkuu wa mahakama.
Katibu wa tume wa mahakama.
Kwa mujibu wa sheria yeye ndiye anakuwa tena katibu wa tume.
Tume ya Utumishi wa Mahakama Imeanzishwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 na sheria ya usimamizi wa mahakama ya mwaka 2011. Tume ya Utumishi wa Mahakama ndiyo inashughulika na masuala yote ya kiutumishi.